Naam, karibu tena mtazamaji. Baraza la wanahabari nchini MCK limeandaa kikao na wanahabari katika kaunti ya Samburu kuzungumzia changamoto zinazowakumba wanahabari kutoka kaunti hiyo. Mwanahabari wetu Boniface Baraza anaarifu zaidi.
Na Lulu, baraza la wanahabari nchini likiongozwa naye mratibu wa bonde la Ufa Jackson Karanja wamekita kambi katika mji wa Maralal gatuzi hili, hususan kuwaleta kwa pamoja wanahabari wa gatuzi hili, kuwapa mafunzo jinsi gani wanapaswa kutekeleza majukumu yao kwa uadilifu. Na moja kwa moja pasi kupoteza muda, tunasema naye mratibu huyu atueleze, je, ni kwa nini uko hapa leo? Mwanzo, asante kwa kutenga muda wako na jitambulishe, mbona mmeiari kuleta kongamano hili hapa?
Asante sana baraza. Hivi leo tuko hapa Samburu. Kwa majina ni Karanja Jackson na mimi ni mratibu wa eneo la Meru Region, na hivi leo tumeweka kongamano ambapo tunawapa mafunzo wanahabari kutoka kaunti ya Samburu. Nguzo kuu ya kongamano la leo ni kuwapa mafunzo ya jinsi watavyoripoti ile tunaita conflict sensitive reporting. Wametoka katika kaunti ambayo muda kwa muda wanajipata ambapo wanapeana zile information ama wanapeana habari kuhusu challenges ambazo zinafanyika hapa Samburu. Na hivi leo tumeweka hii kongamano ili tuwape mafunzo ya jinsi ambavyo watatumia vyombo vyao vya habari kupeana information ambayo ni clear, ina address the issues that are there on conflict sensitive, but at the same time they are able to communicate to the people to help them understand the challenges that are there and how they can be able to address them.
Asante. Binafsi kama mwanahabari, je, mafunzo haya utafaidi vipi? Jonge hapa.
Naam, asante sana baraza kwa ajili ya nafasi hii. Ningependa kwanza kushukuru Baraza la Waandishi wa Habari nchini Kenya kwa ajili ya kuweza kuleta haya mafunzo hapa katika kaunti ya Samburu, ikizingatiwa kwamba eneo hili kwa muda mrefu kumekuwa na changamoto ya utovu wa usalama. Na unajua kwamba vyombo vya habari ni kiungo muhimu, wanaweza wakasaidia kuleta usalama ama wakaharibu. Hivyo basi mafunzo haya yatatusaidia kuhakikisha kwamba zile habari tunazoziangazia ni habari za kweli, habari ambazo hazitaleta uchochezi baina ya jamii mbalimbali, badala yake zitaweza kuwafahamisha wale wananchi kuhusiana na umuhimu wa amani na kwa nini wanastahili kuweza kuishi kwa pamoja na kwa uwiano kama jamii.
Asante, tumalize nawe binafsi, mtizamo wako kuhusiana na mafunzo haya.
Kwa majina naitwa Vincent Nakwaka, nikiwa mwanahabari katika kaunti ya Samburu. Ukiangalia miongoni mwa wanahabari ambao labda wako katika eneo hili, kuna wale ambao wameenda darasani, wengine hawajaenda darasani. Sasa unapata kwamba kuna wengine ambao wanakosa yale mafunzo, lakini haya mafunzo yatakuwa ya maana na yatakuwa ya muhimu sana kwetu sisi, na basi tutakapokuwa tukiingia pale katika nyanja tukitayarisha taarifa, tutakuwa tunajua jinsi ya kuweza kuziripoti taarifa kwa jinsi ambavyo inastahili.
Cha msingi ni kwamba wanahabari ambao siku zote wa mstari wa mbele kuibua taarifa ambazo zinaibuka, kikubwa wanachopaswa kukipa kipaumbele katika mafunzo haya makongamano hili ni kuhakikisha kwamba wanakuwa wale wa kuleta uwiano katika taarifa zao wanazozitoa, bali wasilete uhasama ama uchochezi wa baina ya jamii zinazoishi hapa. Niruhusu nitie kikomo kutoka gatuzi hili la Samburu. Mie ni Boniface Barasa.
Naam, shukran sana Boniface Baraza kwa taarifa.